Habari za asubuhi. Labda nianze kwanza kwa kutoa shukrani zangu kwa sababu wote mnafahamu kwenye kipindi kama cha wiki 2 zilizopita nilifiwa na mamangu mzazi. Kwa nitoe shukrani zangu kwa wanatasnia wenzangu, wanahabari wengi walitoa salamu za kunipa pole na kuniombea dua katika kipindi ambacho nilipoteza mamangu mzazi. Lakini yapo magrupu pia mengi ya wanatasnia wa habari ambao walichangia kwa hali na mali. Kwa niliona nianze kwa kuwashukuru na mnifikishie hizo shukrani zangu kwa wote. Ni mkutano wangu wa kwanza tangu nitoke kwenye likizo ya hayo matatizo. Lakini cha pili, wote mnafahamu kwamba nikiwa katikati ya hiyo likizo ya matatizo ya msiba, Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi wa kuniteua kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya habari na msemaji mkuu wa serikali. Uteuzi ule ulikuwa ni kwa mujibu wa sheria mpya ya huduma za habari, ambapo rais alitakiwa atafute Mtanzania ambaye anaweza kuifanya kazi hii. Kwa hiyo namshukuru kwamba akaniona naweza kuendelea kuitekeleza hiyo kazi. Kwa hiyo nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa sababu hiyo, kwa sababu ni mkutano wangu wa kwanza, niendelee kuwasisitiza ndugu zangu wanahabari kwamba tuendelee kuwajibika kwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, lakini vile vile na maadili ya taaluma yetu. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba kama ambavyo tumeshirikiana kwenye kipindi cha mwaka mmoja uliopita, katika awamu hii na zama hii mpya tutaendeleza huo ushirikiano. Na nilisema mwaka jana wakati naanza, moja ya maeneo yangu ya kimkakati ni kuimarisha sana ushirikiano na vyombo vya habari, lakini pia kuhakikisha kwamba waandishi wanafanya kazi kwa mujibu wa matakwa ya kitaaluma, na kwa upande wetu sisi serikali tuwe watu tayari wakati wowote kutoa habari ambazo tunazo. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo nitaendelea kuyasimamia, kuhakikisha maafisa habari na sisi wasemaji wa serikalini mara kwa mara tunawapa taarifa kuhusu mambo yanayoendelea serikalini. Sasa leo nimesikia mtu mmoja anasema ana shauku. Leo tumewaita, jambo kubwa ambalo tumewaita ni kuwaeleza kuhusu maendeleo ya utekelezaji wa sheria ya huduma za habari. Wengi mnafahamu tulieleza wakati tunatangaza kuanza kutumika sheria kwamba tutakuwa mara kwa mara tunatoa taarifa kuhusu utekelezaji wa vipengele mbalimbali vya sheria ya huduma za habari. Sasa leo tumewaita kwa swala muhimu sana kwenye utekelezaji wa sheria hii. Mnafahamu kwa mujibu wa sheria kwenye kifungu cha 5 cha sheria hii kilikuwa kinasema tutaanzisha mfumo mpya wa utoaji wa leseni, ni mfumo mpya wa usajili wa vyombo vya habari vya machapisho, kwa sababu tunajua kwamba upande wa radio na television bado itabaki upande wa TCRA, ndio taasisi itakayoendelea kusajili na kutoa leseni. Lakini upande wa magazeti tulishatangaza awali kwamba tutakuwa na mfumo mpya. Sasa mfumo huo mpya kwa mujibu wa kifungu cha 5E cha sheria unaanza rasmi leo, kwamba kuanzia leo magazeti yote, majarida, sasa sijui Kiswahili cha newsletters, kuna journals, kuna magazines, kuna newsletters, lakini yale machapisho yote kwa maana ya magazeti na majarida mbalimbali kuanzia leo yanapaswa kusajiliwa upya kwa wale ambao wako kwenye orodha ya sasa kwa mfumo huo wa utoaji wa leseni. Na utoaji huo wa leseni utaanza sasa kwa maana ya leo katika ofisi ya idara ya habari hapa Dar es Salaam, na wengi mnafahamu pia tumeshafungua idara ya habari Dodoma. Kwa hiyo pia ofisi yetu ya Dodoma kuanzia leo itaanza kutoa huduma hiyo, na tumetoa mpaka tarehe 15 Oktoba kwa magazeti yote kuhakikisha kwamba wanakuja kusajiliwa upya kwa mfumo huo wa leseni ili waweze kuchapisha machapisho yao. Baada ya Oktoba 15 mwaka huu haitaruhusiwa tena kuchapisha gazeti au jarida bila usajili. Na sheria, kwa sababu wengi mnaisoma soma, someni. Ukichapisha Chapisho lolote bila kuwa limesajiliwa au lina hiyo leseni utakuwa unatenda kosa la jinai. Kwa hiyo mtufikishie hiyo taarifa kwamba milango yetu iko wazi kuanzia leo kwa wale wa zamani, lakini vile vile kwa Watanzania wengi pia walikuwa wamepata shida kwa maana kwamba wameshindwa kusajili magazeti yao na majarida. Sasa kwa wale ambao ni wapya pia tunatoa taarifa kwamba rasmi kuanzia leo wanaruhusiwa kusajili majarida yao na magazeti yao. Tulisitisha kipindi fulani tukisema kwamba tunasubiria mfumo mpya ili tuweze kuendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo kwa wazamani mwisho ni tarehe 15 Oktoba, lakini kwa wale wapya hiyo sasa ni kadri mtu anavyoona ana uwezo, amepata muda, kwa wakati wote itakuwa wazi. Na huu mfumo mpya wa utoaji wa leseni kimsingi ni mwendelezo wa ile azma yetu ya kuifanya taaluma ya habari, tasnia ya habari kuwa taaluma. Mnakumbuka kuna vifungu kwenye sheria vinazungumzia waandishi kusoma, nikiamini wengi wale ambao hawana diploma na kwenda juu mmeshaanza, si ndio? Au bado? Kuna miaka 5 kwa wanataaluma wafikie level ya kiwango cha diploma kwenda juu. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kufikia hiyo azma, tuwe na taaluma ambayo kwa kweli inawajibika ipasavyo kwa taaluma yenyewe, lakini tuwe na taaluma ambayo inawajibika ipasavyo kwa taaluma kwa nchi pia. Sasa maelezo mengine mengi, kuna account number za, kuna taratibu, dokumenti gani uzilete, yanapatikana kwenye tovuti yetu inaitwa www.maelezo.go.tz. Tutatoa press release. Kwa hiyo mle kuna taratibu zote, dokumenti gani. Tumerahisisha mfumo kiasi kwamba kati ya siku 1 mpaka siku 3 unakuwa umepata leseni yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.